Soma Methali sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Hichi ndicho ambacho shetani anatafutaga. Anasema, mwanangu, kama ukiyakubali maneno yangu. Unaona maneno hayo? Kama ukikubali, maana yake unaweza kukataa maneno ya Mungu, maagizo ya Mungu. Kama ukikubali maneno yangu na kuyaweka akiba maagizo yangu, hata ukatega sikio lako kusikia hekima, ukauelekeza moyo wako upate kufahamu. Maana ukiita busara, naam, ukiita na busara na kupaza sauti yako upate nini? Ufahamu. Ukautafuta kama fedha, yani huo ufahamu, na kutafuta kama hazina iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Bwana na kupata kumjua Mungu. Biblia inasema mjue sana Mungu. Unamjuaje? Mpaka uwe na ufahamu wako haujavurugwa. Mpaka uwe na ufahamu ambao haujavurugwa. Ukivurugwa na adui ufahamu wako, utaimba unampenda Mungu lakini hajifunui kwako. Kwa nini? Kuna kitu umeruhusu. Adui anachotafuta cha kwanza ni kuvuruga ufahamu. Na Mungu kitu cha kwanza anataka kuja kukaa kwenye ufahamu. Sikiliza, mtu ni roho, anayo nafsi, anakaa kwenye mwili. Mtu huyu aliye roho ndio mwenye, kama unavyoona ana masikio, mtu ana masikio ya nje haya, macho, mdomo, akili. Mtu wa ndani ana vitu hivyo vyote. Unaweza kusema Sumbe, sema vizuri, inakuwaje ukifa roho yako inaenda mbinguni kama haina akili? Unaelewa kitu nasema? Inakuwaje ukifa? Si unajua roho inaondoka. Inaondokaje kama haina ufahamu? Ndio maana unaona maono. Hauoni maono kwa akili, unaona maono kwa roho yako. Si ni sawa? Ndio maana unaona roho yako hata ukilala haifungiwi na mlango wa magrili iliyofunga, roho yako inatoka. Ni sawa? Watu wanaosema hivi wanaenda mbinguni na kurudi, waelewe walichukuliwa katika roho. Ezekieli anaposoma pamoja na Yohana aliyependwa na Mungu, aliandika kitabu cha Ufunuo, akaandika Injili ya Yohana, akaandika na kitabu cha Ufunuo. Biblia inasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, sio katika mwili. Kwa hiyo shetani anajua mtu kamili ni roho yako. Kwa hiyo anachotafuta kwenye roho yako ni kitu kinachoitwa ufahamu. Na wewe unajua ukienda shule kama ufahamu wako wa akili ya darasani haipo, si unakuwa lizuzu? Si ni sawa? Kwa hiyo watu wanatengenezwa katika ulimwengu wa roho. Shetani anawinda ufahamu wako wa rohoni. Akiuharibu, basi endelea na Mungu wako kama utatoboa. Ndipo anasema hivi, ukitafuta kama fedha na kutafuta kama hazina iliyostirika, ndipo utakapofahamu kumcha Mungu. Ndipo utakapofahamu. Otherwise ufahamu kumcha Mungu. Alafu anasemaje? Na kupata kumjua Mungu. Maana yake ukifika hapo fahamu wako kama hujavurugwa, huwezi kuiba fungu la kumi. Lakini kama bado unaiba fungu la kumi, ufahamu wako umevurugwa. Sasa wewe kemea pepo kanisani, fanya nini, utaona tu ni kama inaenda hivi, kama mawimbi. Wiki hii uko hivi na kama wewe kana furaha, sema la, Bwana amenijia kabisa. Hallelujah. Hallelujah. Wiki inayofuata, tatizo sio kanisa, ni wewe mwenye maono, wewe. Sawa watumishi wa Mungu? Lakini ukiwa fahamu wako ni mzuri, shetani ndio maana anaweza kukutengenezea hata maneno ya kukusingizia huko na nini, anatafuta moyo wako wapi utaumia akupate. Ndio maana kila wakati uwe mtu wa kusamehe. Ukiona unatembea vizuri, umwibii Mungu. Kama umwibii Mungu, ufahamu wako umekaa vizuri, utaona kila wakati linapotokea jambo, ama umepata taarifa kabla ama baada ya kusikia jambo, kiomba Mungu anakutaarifu. Kwa nini? Ufahamu wako uko sawa. Haihitaji karama, inahitaji tuwe kukaa na Yesu vizuri aliye ndani yako. Basi Yesu anasema mimi nitatenda kazi naye ni atakayenizuia. Kwa hiyo ukipata mlango kuna vitu vinazuia. Ukiharibiwa fahamu utawaleta watu madhabahuni ambao sio kusudi la Mungu, na kutoka hapo ndio vifungo vinaendelea kukukamata. Awe maskini kabisa na anampenda Mungu, awe Mungu amempa nafasi Vyovyote, lakini anamjali Mungu. Mungu akikwambia mweke huyu, bila kujali utajiri, usomi wake, bila kujali, mweke. Kwa nini unamweka? Mungu anaposhuka juu ya maono yako, anafuata na wale wazee 70 ambao Mungu alimwambia wakachaguliwa kutoka kwa Musa. Kwa nini anawafuata? Roho wake alijidhihirisha hata wakatoa unabii, lakini hawakurudia tena. Ilikuwa ni ishara kwamba Mungu amewachagua. Sikiliza, ukichaguliwa watu na Mungu, sikiliza, kanisa hilo litakwenda. Litakwendaje Sumbe? Sikiliza, Mungu anaposhuka anasimama kwenye zile nguzo, wale viongozi. Likitaka kutokea jambo, anaanza kwako na wale viongozi, kwa sababu wanarimotiwa na Mungu. Kwa nini? Si yeye aliwachagua, lakini wachague wenyewe. Shetani atakuja anamwambia, na wewe unafanya nini? Kwenda huko. Hamzui hata akisema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka yapi? Ya kupewa dhamana kwenye hiyo madhabahu.